Ni asante kwa sababu ya uaminifu wako na ukuu wako na neema zako Jehova Bwana. Ni asante kwa sababu ya siku ya leo Baba ambayo umetuleta katika hekalu hili lako Jehova Bwana. Tunakuinua, tunakupa sifa na heshima na mamlaka zote ni zako Jehova. Pokea sifa, pokea utukufu wote, ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Umekuwa kwa upande wetu Jehova. Kama ungekuwa upande wetu Baba, tungekuwa tumeisha Jehova, tungekuwa tumeshindwa Jehova Bwana. Lakini kwa sababu Baba umekuwa kwa upande wetu Baba, tuko uhai siku ya leo. Pokea sifa, pokea utukufu, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema, hakuna aliye kama wewe Jehova. Pengine na wazee 24, malaika na mitume wote Baba, wanapoinama mbele zako, wanaposema mtakatifu ni wewe Jehova, tuungana pamoja na asubuhi njema Baba tukisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Jehova Bwana. Tunapoungana Baba katika hili hekalu Jehova Bwana, tuomba Baba, tumekuja na mizigo ambayo iko mioyoni mwetu Jehova, ingine ikiwa ni ya familia, ingine ikiwa ni ndoa, ingine ikiwa ni kazi, wengine ikiwa ni magonjwa Jehova, na ni kwa sababu umetupatia uhakikisho ya kwamba Bwana utaweza kutupumzisha mizigo yetu Baba, yote twaielekeza kwako Jehova Bwana. Baba, tuomba tutakapotoka hili hekalu Jehova Baba, tutakuwa huru na tumewekwa huru na jina lako Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba. Wale ambao wamekuja wakiwa wamedhoofika mioyoni mwao, wape tumaini katika maisha Jehova, katika jina la Yesu Kristo Baba. Ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema Baba, tunenee Jehova kupitia neno lako Baba, kuwa pamoja nasi Baba, achilia Roho wako Mtakatifu, uwepo wako uwe pamoja nasi Jehova Baba. Tutakapokuabudu sikia kuabudu kwetu, tutakapokuita Baba sikia kilio chetu Baba, tutakapokusifu sikia Baba kusifu kwetu, katika jina la Yesu Kristo Baba. Kila madhabahu mfalme Baba, kila dhabihu ambalo utakalolifanya Jehova katika hili hekalu na katika ibada hii ikaweze kukubalika katika machoni pako, nalo jina lako likaweze kuinuliwa. Ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na wewe ni Mungu mkuu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkaziingie nywani zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Atawahukumu watu kwa adili. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie. Bahari na ivume na vyote viijazavyo. Mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo. Ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja. Maana anakuja aihukumu nchi. Atauhukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake. Na utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele vivyo. Amen.
Ezekiel mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 10, mlango wa 3 wa kwanza hadi wa 4. Kasoma. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, Roho akaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanangu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi walio niasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Na wewe mwanadamu, usiogopa hao, wala usiogopa maneno yao, japokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama mkono ulionyoshwa kunielekea, na kutazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo ya vilio na ole. Mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 4. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Akaniambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Shukrani kwa Bwana.
Mtakatifu Luka 13 kuanzia 6 hadi 9. Nitasoma. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake, asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nisipate kitu. Huu ukate. Mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukazaa matunda baadaye vyema. La, usipozaa ndipo uukate. Hilo ndilo neno la Bwana.
Shukrani kwa Bwana.
Ninakushukuru kwa kuwa u mwema. Ee Bwana, fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa u mwema. Ee Baba, fadhili zako za milele. Haleluya. Wewe ni mwema Yesu. Oh, tunakushukuru kwa kuwa u mwema. Oh,
Tukiomba kubarikiwa nawe. Tumekuja katika nyumba hii tukiwa wengine wagonjwa, tukiwa wengine wamebeba mizigo mizito, tukiwa kuna wengine wamekuwa wiki yao ilikuwa si mzuri, lakini tumekuja siku ya leo tukiwa na matarajio ya kwamba Mungu utakuwa pamoja nasi, utachukua mizigo yetu, Mungu hata utatubariki. Nami naposimama mbele ya watu wako nikinena neno lako, sina neno la kunena, lakini Mungu nakuomba uweke maneno ndani yangu yale utataka kuzungumza na watu wako, nalo neno lako liwafikie na liwe la msaada katika maisha yao. Basi mimi nitumie tu kama chombo, Mungu wangu, na uniwezeshe, nao wao wabariki wanapoketi na kusikia kutoka kwako. Amani yako iwe pamoja na wao, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Nashukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo amenipea. Sichukui kama ni kawaida. Huu ni mwaka mpya. Bwana asifiwe. Na kupata nafasi kama hii wakati huu wa Januari. Bwana asifiwe. Sichukui kama ni kawaida, lakini nashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Siku ya leo na wakati huu ningetaka tusikie neno la Bwana. Bwana asifiwe. Tumesomewa masomo, lakini lile ningetaka tuangalie sana ni ile ya Luka Mtakatifu mlango wa 13 kuanzia 6 hadi 9. Bwana asifiwe. Na neno la siku ya leo ni kuhusu kuwa na mazao. Bwana asifiwe. Kuwa na mazao. Sijui unapofikiria ama unasikia hivyo, ni nini inakuja kwa kichwa yako? Bwana asifiwe. Unapofanya kitu, unafanya kitu ukiwa na matarajio, si ndio? Unapofanya kazi, si unatarajia? Bwana asifiwe. Unatarajia unapofanya kazi mwisho wa mwezi, si uko na mshahara? Bwana asifiwe. Uko na matarajio. Na kwa hivyo hata watoto wakisoma shule wanasoma ukijua leo na nasoma nitoke hapa niende hapa, uko na matarajio ya kupata kitu baada ya masomo. Na kwa hivyo kuwa na mazao ni baada ya kufanya kazi, baada ya kile umefanya una kitu unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hilo somo la Luka tunaona ya kwamba kulikuwa na mtu na alikuwa na shamba lake. Bwana asifiwe. Na katika hilo shamba alipanda, kulikuwa na mti na miti pia, kulikuwa na mizabibu na kulikuwa na miti. Bwana asifiwe. Na unapolima shamba yako, unalima shamba ili upande matunda ama mazao itakuletea faida ama ikuletee mazao. Huwezi panda tu kitu kwa sababu hivyo, si unatarajia. Kwa hivyo huyu alikuwa na matarajio na akapanda miti. Lakini kuna mti mmoja ulikuwa pahali pale, na alikuwa anaenda, anakaa, anaenda, baada ya mwaka anakuta huo mti hauzai. Bwana asifiwe. Ni vile vile tu alipanda, na hakupanda mti mwenye ati ni maua. Bwana asifiwe. Hakupanda mti wa kivuli, alipanda mti ili apate mazao, apate matunda kutoka ule mti. Bwana asifiwe. Lakini alienda, akaenda, akaona huu mti hauzai na umekaa sana, na si ati ni mti mdogo, ni mti ambao umefika wakati wa kuzaa, lakini hauzai. Bwana asifiwe. Na kuna ule mtu alikuwa ameweka katika lile shamba ili awe akiangalia. Nafikiria alikuwa anafanya kazi mahali pale. Bwana asifiwe. Na alikuwa anaangalia huo mti, anaupalilia, anaupatia maji, anafanya kila kitu. Sasa ule mwenye shamba akakuja akamwambia, sasa huu mti nimekuja miaka ngapi? Miaka 3. Nakuja mwaka huu, nakuja mwaka mwingine na sioni mazao. Sasa kile utafanya katika huu mti utaukata. Kwa sababu gani utakatwa? Huu mti si unatumia tu mchanga bure. Bwana asifiwe. Si unatumia maji bure. Si ule mfanyikazi anafanya kazi kufanyia huo mti bure kwa sababu hauna mazao. Ni wa nini? Si ukatwe. Bwana asifiwe. Lakini huyu mwenye alikuwa anafanya kazi mahali pale, nafikiri alikuwa anapenda huo mti sana. Alimwambia, nakusihi bwana wangu, upatie tu mwaka huu, na usipozaa nitaupalilia, nitautunza, nitaupea hata mbolea, nitaufanyia kila kitu, lakini upatie tu huu mwaka, na usipozaa ama ukizaa ni vizuri, usipozaa hapo naweza kukata.
Bwana asifiwe. Na kama tulivyo sisi, sijui kama tunajiuliza ni kwa nini tumepewa mwaka huu wa 2023. Unajua kuna wengi sana hawakupata. Si wengi wamekufa, Bwana asifiwe. Wengi wamegonjeka, wengi sana wameenda. Ni kwa nini? Unaweza jiuliza ni kwa nini umepatiwa huu mwaka wa 2023. Sijui kama unajibu nini, usiniambie. Lakini Mungu ametembea nawe miaka mingi iliyopita. Huu mwenye shamba ni miaka 3. Bwana asifiwe. Lakini sisi Mungu amekuwa nasi miaka yote, ametembea pamoja nasi. Ametupatia vitu mzuri, ametulisha, ametubariki. Lakini ametupatia kanisa mzuri ya kuja hapa ili tumwabudu. Lakini anatuangalia, anaona hakuna mazao. Bwana asifiwe. Ni kuja tu katika kanisa, ni kuketi, ni kuja na kutoka. Bwana asifiwe. Ni kuja na kutoka. Ni kuja unaangalia praise and worship, wanaimba vizuri, sijui leo wamevaa white, wamevaa nini. Bwana asifiwe. Unakuja siku nyingine unaangalia choir, siku hizi wanaimba vizuri. Unakuja unaangalia wako hapa mbele, unashindwa wanasemaga nini. Bwana asifiwe. Unakuwa tu hivyo tu, lakini hakuna kitu ingine. Bwana asifiwe. Hakuna mazao. We umeketi pale, hakuna kitu unafanyia Mungu. Unaangalia tu na unatoka. Bwana asifiwe. Unaangalia tu, unaona hapo, na kuna kazi mingi sana. Tuko na vipawa. Unaweza kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Unaweza kuzaa matunda na tena matunda mazuri. Na kwa sababu Mungu amekupatia uhai. Na sasa anasemaje? Anasema nakupatia huu mwaka. Bwana asifiwe. Nikuangalie, nione kama utazaa mazao. Na usipozaje? Bwana asifiwe. Usipozaje? Ujijibu. Kwa hivyo tuko na huu mwaka. Mungu ametuangalia miaka mingi. Na ningekusihi wewe dada na ndugu na dada yangu, huu mwaka umepewa, usiupoteze bure. Tumepewa ili tuwe na mazao mazuri, tumfanyie Mungu kazi, tusiangalie ikifanywa. Hapa kuna kazi mingi sana ya kufanya. Usigojee kuja tu saa ile unakuja unakuta kazi imefanywa, wewe unakuja tu, unakuwa mtu akuja na kutoka. Bwana asifiwe. Tuzae mazao mazuri na tuwe watu wa kuzaa. Unapotarajia, unapozaa, naye Mungu anakubariki. Yale matunda yanatoka kwako, Mungu anayaona na anasema kweli, huu mti haukatwi kwa sababu uko na matunda. Hata wewe huwezi kutaka kufanya kazi ya bure. Unaweza taka kufanya kazi ya bure? Hapana, lazima kuwe na matunda katika nyumba yako. Wacha uwe na matunda, uzae matunda mazuri. Uwe na, kama ni mama, kuwa na matunda mazuri kwa nyumba yako. Wacha bwanako na watoto wako wanaweza kusimama na waseme, na kweli huu mama yangu ako na matunda mazuri. Bwana asifiwe. Matunda ni yale mambo unafanya kila siku, yale unaongea kila siku, yale wale unakaa nao karibu na wewe ndio wanakujua zaidi. Bwana asifiwe. We mzee, ule mama unakaa naye, bwana bibi yako ndio anakujua zaidi, na anajua yale matunda unazaa. Bwana asifiwe. Watoto wako wanaweza kutoa ushuhuda wako, waseme baba yangu ana matunda mazuri, anaongea maneno mazuri, anamjua Mungu, anamtumikia. Yale maneno anatuambia katika nyumba yetu ni ya kutubariki. Bwana asifiwe. Na ndio unaona kwa sababu ya kukosa kuzaa matunda mazuri, ndio unaona hata mambo mingi imekuja katika manyumba zetu, katika familia. Mauaji, nasikia mtu ameuliwa, Bwana asifiwe. Familia inauana. Ni kwa nini? Hakuna matunda mazuri katika ile nyumba, hakuna mazao. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Mungu ako hapa na anasema anataka uzae mazao mazuri, anataka umjue, anataka ukimjua Mungu, yale maneno utatoa ndani yako ni matunda mazuri. Bwana asifiwe. Utajiuliza na utasema, na nikisema hii neno Mungu si ananisikia na si ako ndani yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utajirudi. Lakini ukiwa wewe ni mti tu hivi, hauna mazao, hauna nini, ni kukaa tu, ni kukaa tu, unaweza sema kila kitu. Bwana asifiwe. Na kuna familia moja, kwa sababu Mungu wetu ni wa huruma nyingi. Bwana asifiwe. Si unaona anatupatia mwaka? Yes, na wapatia huu mwaka. Ako na huruma nyingi. Na tuna mbegu. Bwana asifiwe. Tuna mbegu ya kuzaa. Hata kama ile mbegu ya jana ili haikumea vizuri, uko na Chance ingine. Bwana asifiwe. Uko na muda mwingine wa kupalilia hiyo mbegu na imee na ikae vizuri. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu mzuri, anatupatiaga wakati mwingine. Usijali, mwaka uliopita haukufanya chochote, ulikuja tu na ukatoka. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine. Huu ndio wakati. Usifikirie ya jana. Bwana asifiwe. Ya jana yamepita na kesho itakuwa mzuri kuliko jana. Bwana asifiwe. Na pahali unaenda ni pazuri kuliko mahali umetoka. Kwa hivyo usifikirie mambo ya jana, usifikirie sasa jana sikuna kitu nilifanya, sikuingia kwa kwaya, hata sikumtumikia Mungu, sasa mimi nitakae. Hapana, uko na muda mwingine. Bwana asifiwe. Uko na muda mwingine katika maisha yako. Uko na muda mwingine wa kuzaa mbegu ingine. Pengine umekosa kuzaa kwa sababu ya yale mambo unayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Yes, unapitia mambo unasikia, ai, hata hiyo kanisa sisikii kwenda. Bwana asifiwe. Yale mambo unapitia inakufanya hata usizae matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikwambie, wachana na hayo yamepita. Bwana asifiwe. Anza maisha mwaka huu ambao Mungu ametupea. Anza maisha mengine, na Mungu ako na mbegu ingine ndani yako ambao itazaa. Bwana asifiwe. Kuna familia moja, familia ilikuwa inaitwa ya Adam na Eve. Bwana asifiwe. Ukisoma Genesis chapter 4, ni vizuri tusomage Biblia. Bwana asifiwe. Yeah, unajisomea unasikia. Unaposoma katika hiyo chapter, Genesis chapter 4, utasikia hao watu Adam na Eve, na walibarikiwa na watoto. Bwana asifiwe. Walikuwa na watoto wangapi? Bwana asifiwe. Tuwe huu ni mwaka wa kuchangamka na mwaka wa kuwa katika class. Bwana asifiwe. Alikuwa na watoto wawili. Walikuwa wanaitwa nani na nani? Yes, Cain na Abel. Bwana asifiwe. Lakini Cain aliua Abel. Bwana asifiwe. Kwa nini? Enda ujisomee, utasikia ni kwa nini alimuua. Bwana asifiwe. Na wakabaki na mtoto mmoja Cain. Bwana asifiwe. Lakini baada ya kukaa, mbegu bado walikuwa nayo. Bwana asifiwe. Na walipata mtoto mwingine baada ya kukaa akaitwa Seth. Bwana asifiwe. Na Eve alipopata huyo mtoto akasema ya kwamba Mungu amenibariki, amerudisha ule mtoto wangu ambaye aliuliwa, ambaye ni alikuwa Abel. Bwana asifiwe. Na siku ya leo nakuambia kile kimekufa ndani yako kinafufuka tena. Kile kimekufa ndani yako Mungu anakuja kukupatia kingine. Bwana asifiwe. Ana replace. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Usikae na kile kimekufa katika maisha yako. Usijali na yale unapitia katika maisha yako. Mungu ako na mbegu ingine ambayo anakuja kukuletea na utazaa tena, itakuwa mzuri sana. Bwana asifiwe. Tusikae katika jana. Jana imepita. Huyu alikufa na mamake akasahau, lakini Mungu alimbariki tena. Mungu ni Mungu wa wakati mwingine, anabariki. Bwana asifiwe. Tuache mwaka huu uwe mwaka wa baraka tunapomtumikia Mungu. Si kazi ya bure. Bwana asifiwe. Tunapofanya kazi zetu na bidii, sio kazi ya bure. Unapotumikia familia yako na bidii, unapokaa kwa amani katika familia yako, Bwana asifiwe. Unajua kanisa inaanza nyumbani. Bwana asifiwe. Ukiwa huna amani nyumbani, hata kanisa huwezi kuwa na amani. Bwana asifiwe. Si ni ukweli? Bwana asifiwe. Wamama tuko, wazee tuko, wazee wako. Ukiwa na amani katika ndani ya nyumba, hata kanisa utakuwa na amani. Bwana asifiwe. Tuzae matunda mema katika manyumba zetu, na Mungu ni Mungu wa wakati mwingine. Kesho yako itakuwa mzuri kuliko jana yako. Sahau na yale yamepita, sahau na majina yale watu wamekuita. Watu wamekubatiza majina mengi. Bwana asifiwe. Majina ya ugonjwa, ule anagonjekanga ugonjwa fulani. Bwana asifiwe. Wamekuita majina, wanakwambia huyu hata hawezi. Bwana asifiwe. Huyu hata majina, si mbandiko majina. Mungu anakuja kugeuza hiyo jina lako. Anakuja kuleta mbegu mpya katika maisha yako. Ameshaletea wengi. Bwana asifiwe. Na ni yule Mungu alikuwa wakati ule wa Adam na Eve, ni Mungu yule ako siku ya leo. Bwana asifiwe. Bora tumjue, tumtumikie, tuwe na unyenyekevu, tukae vizuri ndani ya ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Tukae na amani mmoja na mwingine. Sijui mahali unakaa unakaa namna gani, hao watu wa pale wanakujua zaidi. Sijui kazini mwako unakaa namna gani, wale mnafanya nao wanakujua zaidi. Bwana asifiwe. Lakini kwa yote Mungu anakujua zaidi.
Watu wanaweza kusema, lakini Mungu anakujua. Tusikae kama tumepotea, tusikae kama maisha imeisha. Bwana asifiwe. Hata kama mwaka uliopita ulikuwa na shida gani ama ulikuwa na nini, tumepewa mwaka mwingine. Bwana asifiwe. Ati nimeenda huko miaka 3 na sijaona mazao. Ukatwe. Bwana asifiwe. Haukatwi. Uko na chance nyingine ya kutengeneza maisha yako na Mungu wako. Naye Mungu ni wa huruma nyingi. Anakuona na anakuambia, mwanangu njoo. Bwana asifiwe. Mwanangu njoo, niko hapa na kugojea. Ninabisha hapa, nimesimama na kubisha. Fungua mlango. Bwana asifiwe. Tunaposikia hii sauti, tusifanye mioyo yetu ikuwe mgumu. Tumfungulie iwe pamoja nasi, atembee nasi, ili hata yale matunda tutazaa yawe ni matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na anatupenda sana. Huyu Mungu anatupenda sana. Ni Mungu ambaye alikuwa huko jana na leo. Bwana asifiwe. Na anaenda kufanya jambo jipya. Ako na mbegu mpya ndani yako, atafanya mapya. Na huwezi geuza jana. Bwana asifiwe. Jana huwezi geuza, lakini unaweza kufanya kesho ikue mzuri. Bwana asifiwe. Ya jana huwezi, yale yalipita jana huwezi yageuza, but unaweza fanya kitu kwa sababu ya kesho. Bwana asifiwe. Unaweza fanya kitu kwa sababu ya kesho. Na pahali unaenda ni pa muhimu sana kuliko mahali umetoka. Jipe moyo. Bwana asifiwe. Jipe moyo, acha kubabaika, acha kuwa na fikira nyingi. Bwana asifiwe. Huu mwaka si mwaka wa kujishika hivi, ni mwaka wa kuendelea mbele na kufanya mambo mazuri, na Mungu atusaidie tufanye pia mambo mapya. Na tumesema ya kwamba mwanzo wako ni wa muhimu sana. Bwana asifiwe. Mwisho wako ni wa muhimu sana kuliko hata mwanzo. So ujiweke katika environment ambaye mbegu ikiingia mahali pale itamea. Bwana asifiwe. Ujiweke kuwa hata Mungu akikuja anakukuta kwa sababu umejiweka katika environment mzuri. Bwana asifiwe. Ati mbegu ikianguka pale itamea. Na ile mbegu inaanguka pale ni mbegu iko na nguvu sana. Bwana asifiwe. Itamea vizuri. Itamea vizuri. Na kama mbegu yako imekufa, Mungu ako na mbegu ingine. Bwana asifiwe. Haijaisha. Kama ni kazi ulikuwa unataka na umeambiwa hupati, kuna ingine umewekewa. Bwana asifiwe. Kama ni college unatafuta na umeambiwa hapo huwezi ingia, kuna ingine unaweza ingia kwa sababu Mungu yuko. Bwana asifiwe. Uko na kipawa, unataka kwenda mbele na watu wamekurudisha nyuma, umeambiwa wewe huwezi nyimbo, huwezi nini, hata huna sauti. Mungu anakuja. Bwana asifiwe. Na kile kimekufa katika maisha yako, Mungu anakuja kukupatia kitu ingine na anakupeleka mbali. Bwana asifiwe. Kanisa, tuwe na imani ya kwamba Mungu anatupeleka mbali mwaka huu. Bwana asifiwe. Katika nyumba yako Mungu anakupeleka mbali mwaka huu. Katika watoto wako Mungu anawapeleka mbali mwaka huu. Haijalishi wamepita wapi, haijalishi wako namna gani, Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha ya watoto wako, ya familia yako na pia wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo unaweza sahau kitu kingine yote nimesema, lakini ningekwambia ukumbuke kwamba Mungu ako na mbegu ingine katika maisha yako. Atakuondolea hilo jina ambao watu wamekubandika, anakupatia jina jipya. Analeta mambo mapya katika maisha yako. Tujipe nguvu, tutembee na mwenendo mzuri na tumjue Yesu. Bwana asifiwe, awe mwokozi wa maisha yetu. Hao wengine yote achia Mungu. Bwana wabariki sana. Sitaki kuwachokesha, najua kwamba Mungu neno lake halipiti bure. Bwana asifiwe. Imeingia moja moja, hata kama ni moja tu umeshika, Mungu amewezesha na umeyasikia. Mungu awabariki sana. Tukae na amani katika mwaka huu na tumtumikie Mungu katika hayo yote, tuweke Mungu mbele na tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Umetuambia kwamba mti usipozaa unakatwa, lakini umetupatia wakati mwingine na umesema kwamba umetupatia mwaka huu. Na tunakuomba Mungu utembee pamoja nasi, utusaidie kuzaa matunda mazuri, utusaidie kukaa kulingana na mapenzi yako. Na hawa wote wako hapa na waachilia mikononi mwako. Ikiwa kuna mtu alipitia magumu last year, tunajua mwaka huu utatembea pamoja naye. Ikiwa kuna mmoja ako na Matarajio na haijatimilika, mwaka hutatimilika kwa sababu umesema na neno lako ni la ukweli. Tunajiachilia kwako, utumikie hawa. Kama kuna wagonjwa uwaponye, kama kuna mtu anapitia mambo mazito, uje Mungu wetu upitie katikati na utengeneze njia pahali ambapo hapana njia. Tunakushukuru kwa neno lako na nashukuru kwa kunitumia, na najua kwamba neno lako halipiti bure. Ni asante, tubariki sisi zote, na ni katika jina la Yesu aliye na mkombozi wa maisha yetu. Bwana awabariki sana na karibu.